Kikubwa ninachoweza kusema ni waombe tu wanayanga wenzangu wote wawe watulivu. Muda sio mrefu klabu kama klabu kupitia kwa mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla utatoa tamko rasmi kuhusiana na hizi sintofahamu. Kwa hiyo tunachowaomba sana ni wawe watulivu, ni kitu kipo kimefika, na uongozi kwa pamoja, kabla halijachwa leo, utakaa utalipitia vizuri na unaendelea kulifuatilia, lakini wawe na amani, litakwenda na litakwisha salama, lakini taarifa rasmi ya klabu itatolewa baadaye. Mimi nafikiri tungejikita nilivyokuambia, swala hili litakuwa limetolewa maamuzi rasmi na msimamo wa klabu, kwa sababu sasa hivi kwenye social media mbalimbali kuna utandawazi, kuna simu hizi smartphone na nini, kila mtu anaandika anachokiona. Lakini ni vizuri mmekuja kwenye ofisi sahihi. Mimi kama katibu mkuu wa Yanga ninawataarifu kwamba taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi itatolewa baadaye kwa ajili ya sintofahamu zote hizi. Mambo yote ambayo yanahusiana na Yanga ni mchakato. Kocha na taratibu zake za kutoa taarifa zake kupitia benchi la ufundi, benchi la ufundi na taarifa zake za kuzifikisha kwetu, na zikifika kwetu taarifa mbalimbali zinarudi kwao, ili kila mtu apate haki ya kujieleza. Huwezi kuambiwa kwamba fulani kafanya hiki na wewe ukamwadhibu hapo hapo. Taarifa zinafika, kila mtu lazima apate haki yake ya kusikilizwa. Wamgera ambao wametajwa wapo, ni kweli wametajwa na wameshaulizwa na wataleta, zitapimwa na taarifa zitatolewa rasmi na uongozi wa klabu. Nafikiri kama nilivyosema, sio vizuri sana kuendelea kuwa mnafuatilia mambo ya kwenye ni kipindi ambacho kila mtu ana mkataba wake, kila mkataba wa mtu ni too personal na hatua mbalimbali ambazo ziko. Sisi hatupendi kuzungumzia vitu ambavyo ni raw, ambavyo havijafika mahali mwisho. Nafikiri yote tu Tshishimbi ni mchezaji na wengine, kuna wachezaji wengi ambao mikataba yao inakwenda na yote inaendelea kupitia na kamati zetu mbalimbali kwa kadri na kila mtu alivyosaini mkataba wake. Kwa hiyo mchezaji mmoja asiwe issue ikawa kama ni gumzo kuliko mengine wote na kuwampa promo ambayo ina sababu. Kikubwa ni kwamba michezaji yote, naamini mikataba yote ya wachezaji iko wazi. Ni kipindi gani mtu anaweza amebakiza muda gani, ni muda upi ambao anaweza kaanza kufanya mazungumzo. Kwa hiyo ni hatuangalii mchezaji mmoja mmoja, tunaangalia mikataba ya wachezaji wote katika vipindi vyao, na ni kipindi ambacho tunaelekea mwisho wa ligi ikifunguliwa na usajili ukifika, taarifa ya ujumla itatolewa. Tusingependa kuanza kudiscuss au kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, itakuja yote kwa pamoja na wachezaji wote baada ya kupitiwa mikataba yote. Hayo ya mmoja mmoja ni maneno ya kawaida. Kila mchezaji anatafuta namna yake ya kupandisha bei yake. Ni gimmicks za kawaida kwenye kipindi cha usajili.
Yanga imekuwa na changamoto ya muda mrefu ya uongozi, imekuwa na migogoro ya muda mrefu ya viongozi. Angalau safari hii tumeona wamepata viongozi na tukaona ni viongozi ambao walikuwa na mikakati na mipango ya kuweza kuisaidia timu, na tumeona pia wameweza hata kuwashirikisha baadhi ya wadau kuweza kuisaidia timu kutoka kwenye ile hatua ya mwanzo ya kutembea na kuombaomba bila kuwa na vyanzo vya uhakika, lakini angalau tumeona katikati kupitia uongozi uliopo angalau ameweza kushawishi baadhi ya wadau, wameweza kushiriki. Lakini changamoto nayoiona mimi kubwa kwenye timu ya Yanga, lazima sasa iwe na mfumo rasmi, lazima ikiwezekana iwe hata ni kampuni, ikiwezekana kuwe na utaratibu ambao unaeleweka, lakini ile tu ya kuwa na viongozi alafu viongozi wanategemea kuendesha mambo kwa utashi wao, wakati mwingine inakuwa ni changamoto kidogo. Ndio maana hata leo unakuta uongozi unaweza ukakaa ukafikiria jambo zuri, ukatafuta mwekezaji, wakaingia naye pengine mkataba kusaidia au kutoa mchango kwenye masuala mbalimbali. Wanakuja baadhi ya watu wengine kama ni wanachama au ni watu gani, wanaanza kujenga hoja ambazo baadaye zinaleta mtafaruku na zinaleta mgogoro. Lakini kama ingekuwa ni pengine kampuni pase ambayo ipo pale kwa mujibu wa sheria, namna ya kumengage mtu inajulikana, namna ya kushirikiana mtu kwenye masuala mbalimbali inajulikana, pengine ingetatua migogoro mingi zaidi. Maana changamoto Yanga imekuwa ni kama timu ambayo haina mwenyewe, yani timu ya kila mtu. Mtu anaweza akaona leo kuna changamoto fulani, Wanachama wa tawi fulani wakaitisha mkutano wakatoa kauli. Sasa kwenye mambo ya kuhusu uendeshaji wa timu na uwekezaji wa timu, mwekezaji yote anataka mahali paliko salama, mahali ambako hakuna migogoro, mahali ambako mchango anaotoa utaheshimika, na kama hapata kuwa na utaratibu mzuri, tutapata changamoto muda mrefu ya kupata watu ambao watakuwa tayari kushirikiana na uongozi ili kuweza kuifanya Yanga ifike mbali zaidi. Kwa mfano ukiangalia mfano kama Simba, changamoto zipo, lakini unaona kabisa wana utaratibu ambao unaeleweka kwenye namna ya kuwaengage watu mbalimbali kushirikiana nao kwenye kuendesha na kuongoza timu yao. Kwa hiyo ni vizuri na Yanga pia tukatafuta namna ya kufanya kupitia viongozi waliopo, tuwaamini, tuwaheshimu, tuwape ushirikiano na mipango yao wanaoifanya iwekwe wazi ili wanachama wafahamu, lakini pia na Watanzania wajue. Inatakiwa utulivu tu, kwa sababu kumpata mtu kama GSM kuja kipindi hiki kuamua kuungana na klabu na uongozi wa klabu kusapoti baadhi ya mambo ni wazo zuri na ni jambo zuri, kwa sababu wafanyabiashara wengi sasa hivi hawapendi kushiriki kwenye michezo, wala tulikuwa tunawajua zamani wengi wamejitoa. Kwa hiyo ukimpata mmoja ambaye ameamua kuungana nanyi kushirikiana, lazima muangalie vizuri, lazima mumlinde, lazima kama kuna baadhi ya changamoto zipo na hazikosekani, kila mahali zipo, ziwekwe vizuri, mkae mezani, mzungumze, mjadiliane, lakini sio kuanza kwenda kwenye mitandao, kuanza kuita media, kuanza kushutumu, kwa sababu yule ni mfanyabiashara, ana brand yake, angependa pia kuimaintain hiyo brand, lakini pia ni mfanyabiashara ambaye hawezi kusapoti kitu bila kunufaika. Anategemea na support Yanga, anaipenda Yanga, lakini pia atumie Yanga kutangaza pia business yake, kutangaza pia product zake, na hakuna ambaye anafanya kitu chochote bila kupata return. Kwa hiyo kitu ambacho ningeshauri kwenye washabiki na viongozi wa Yanga wawe watulivu. Kama kuna mambo mmekubaliana na GSM ayafanye vizuri. Kama kuna masuala ambayo mnadhani yamekwenda nje ya mkataba, ni vizuri yakaitwa, mkakaa naye, mkamweleza concern zenu. Kama mnadhani kwamba kuna haja ya kuongeza hela kidogo ili aweze kusapoti zaidi, akaongeza. Au kama mnadhani kwamba astiki kwenye mkataba, mkamshauri, kwa sababu mambo haya ni makubaliano na ni mazungumzo. Hili swala la kusema kwamba anaingilia, anasajili wachezaji, na umesema Morrison, mfano Morrison, sasa mwana Yanga ambaye atakuwa anachukia kusajiliwa Morrison nitamshangaa sana, kwa sababu mimi Morrison hata asicheze mwaka mzima, ile kuifunga Simba peke yake tu mimi inanitosha.
Sina mkataba. Mkataba wangu ulikuwepo mwaka mmoja ni Yanga, unamalizika mwezi wa 8, namalizana nao, lakini hapa sasa hivi niko kwenye mkataba wa miezi kama miezi 4 sasa hivi. Sina na mkataba yoyote.
Kwa hiyo kusaini miaka miwili ulikuwa ni mwaka mmoja,
Sio mwaka mmoja, sio miaka miwili.
na mpaka sasa hawajakuletea mkataba wowote. Unajisikiaje kama mchezaji?
Unajuaje hawajaniletea mkataba? Maybe muda mwingine bashaniletea, kuna mambo tu tunaendelea na kuzungumza. Lazima baniletea, yani nimefanya vibaya, lazima niletee, lakini kuna mambo tu tunaongea, tunazungumza, wakikuwa tayari tamalizana nao. Mimi niko free.
Kwa hiyo una mikataba miwili, huku wa Simba huku wa Yanga, unataka kuchagua uende wapi?
Mimi sichague yoyote atakuja tu, mimi niko free. Mimi sichague, mimi. Wao ndo watanichagua mimi, nani ananitaka, nani ananihitaji, nani anataka kunitumia.
Lakini inavyoonekana kama wa Simba ni mkataba mnono hivi.
Mimi sijui mambo hiyo. Yaani mimi mtu yoyote atakayetaka kunitumia kwa sasa hivi fresh. Mimi sio kwamba nachagua niende kulia kushoto, mimi sijui mambo hiyo.
Hapo unapoangalia ni nini? Ni fedha.
Ya maisha ni fedha, unajua. Maisha ni advantage, unajua. Sisi tunakuwa, tuna na familia, tuna na mambo mengi tunafanya, unajua. So na mtu kama mtu anawaza kwenda kucheza Ulaya, kwa nini anataka kwenda kucheza Ulaya? Kwa kupata mafanikio na kupata fedha ya kusaidia familia. Ndio hivyo maisha, ndio hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa mkataba upi ni mnono kati ya Simba na wa Yanga?
Sio kwamba tu wa Simba na Yanga. Mimi siangalie tu Simba na Yanga. Yaani mimi nawaza yoyote atakuja, kama nje, kama wapi, yoyote ataka, yani kataka kanyongelesha vizuri, nitakuwepo naye fresh kabisa. Yoyote atakani offer vizuri, mimi nitakuwepo tayari kwa kumfanyia kazi. Sio kwamba tu mimi nawaza nalala nawaza Simba, nalala nawaza Yanga, siwezi kulala kuwaza hivyo. Yaani nawaza maisha, first nini nitaka enjoy maisha, first nini nitafanikiwa kusaidia familia yangu. Basi.
Kwa hiyo hapa Tanzania vilabu vingapi vishakuletea mkataba Tshishimbi?
Mimi hamna yoyote, lakini najua mambo mengine sio mambo ya kuongelea hivi kwenye simu. Najua wengi wanakujaka, wengi wananipigia simu, lakini sio lazima kuongelea kwenye simu.
Naam, labda tugeukie pia katika upande mwingine wa uwanja Tshishimbi. Jonas Gerard Mkude ni moja kati ya watu ambao mara nyingi likitajwa jina la Tshishimbi na Gerard Mkude naye anatajwa. Unamzungumziaje upinzani wako na Jonas Gerard Mkude?
Mchezaji mzuri, ana experience kubwa, anajua kutumia akili yake, anajua kuheshimu tactics uwanjani, yani ana uwezo wake kubwa na ana talent. So ni mchezaji mzuri na mkubali yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anajua.
Utapenda siku moja kucheza naye kwenye timu moja?
Why not? Tuko enemy, tuko familia, nitafurahi na yeye pia atafurahi kucheza na mimi.